Enveloppe tugabule ile masystème iko Bukavu. Kuko pasteur, kuko mtumishi auzi hapa na ongea naye bien. Na ni mojawapo ya Mungu kufanya maisha yetu inakuwa inashimama. Mungu anaangalia faida yake mu yetu hakuna. Ndio na miaka tuko miaka mwaipanzi mshia hakuna mko na bajaji, hakuna mko na moto, hakuna tuko tu. Mbo tukiulizana tuko hivi juu ya nini na sisi sasa hatuna majibu. Si nilitia mgrupu ya Panzi Gospel kitu kama hivi nilikuwa ku TikTok ile kakaona, mlikafuata. Na mimi kakasikiliza sana kakani complicate. Nikasema nyie waimbaji nisaidie kwa hii. Mbona kwa waliona hawakusema, mimi nikasema kwa dunia iko inaenda. Watu niko wanapinduka. Mimi ndio kwende ndio ya kwende vyangu ile vitu viko vinapinduka pastor. Mungu akipana huduma, huduma yote ya Mungu inafanya mtu anashuka. Ukiona mtumishi mweko orgeye iko yulu pastor, weka alama ya kiulizo atako anafanya miujiza. Kuko mchungaji mwezi kala maile tu hapo. Hii ni michezo ya omwe kale kunyumba. Si uliko maipanzi tunawaiwa. Kuko wanabii tu muone mpaka fatile. Ndio ile wanaimba nyimbo hapa, biko wanahusisha mpaka maombi. Na wewe unalogwa. Moko naacha maombi ya kanisa, unafuata wanabii nje. Unalogwa hapo uombewe ti. Ona sasa angalia. Sikuwa na nabii wako na wewe kwa mtumishi wako na uko na kanisa yenu. Wewe uko unaenda kuzimu tu wewe, mimi nakuonea huruma di. Onaye. Kama kuko watu wanaribisha, nimesema jana hivi, kama tuko mvita ya leo Mkongo, kinatupeleka mvita ni maasi, na ile maasi inatoka kumadhabahu ya Mungu.
Kweli.
Njo Mungu anaachilia adui mwaezi tupiga na tutia chini.
Yeah.
Kwa wengine wanaweza patia, wewe unapakosea maasi. Kuna vitu vingine haiko misingi, haiko mashangazi. Tujiangalie sie na Mungu wapi tu. Mungu ni Baba, Mungu ni mwenye huruma, lakini tunapitia hiki kipindi sababu gani? Tukikala tuanze waza, kuna maasi tumefanyia Mungu. Njoo ikuchafula madhabahu ya Mungu. Tunaweza toka enda zini na nakuya hapa na naimba na naempati. Anajazisha. Na ni system ya shetani. Mtu anatoka zini anakamata mikrofoni, mimi nakula pia pastor na watu wanajaza. Njoo na comprendre kumbe kuzini haiko ile. Hayo mimi za zini mimi nafanya hivi. Kumbe ni system. Bible bakumadhabahu. Ndio maana mimi siko mchungaji. Ndio maana. Lakini mwalimu alipana mtoto wake wa pekee. Iko na ikala mbinguni anaangalia machafuko ya bibi harusi. Iko najiuliza nikienda fanya ndoa, bibi mwenda oa iko maasi inaongezeka. Ni ishara moja wapo, siseme ni ya kwanza, moja wapo. Na Mathayo saa yenye Yesu iko naambia wanafunzi ishara za siku za mwisho, mule Mathayo 24 mstari wa 10 na 12 anasema hivi, kwa sababu ya maasi kuongezeka, upendo ya wengi ita. Upendo iko na volemi, upendo ya mtu na Mungu na upendo ya mtu na mtu. Sasa Yesu iko naambia wanafunzi, maasi sasa inapanda, upendo ya wanadamu, upendo ya mtu na mie ndio inakatika ya mbele. Haleluya. Uliza jirani yako, siku anapenda Mungu kweli wewe? Hata kuchekea. Na wengine hata uliza. Mwa hiki kipindi tuko napitia, upendo ya Mungu Iko inaisha. Iko inaisha. Iko inaisha sana. Iko inaisha sana. Kila siku degree za upendo ya Mungu na shie iko inaisha. Na mkono ya Mungu kwetu iko inatoka. Na nikasema jana neema nayo iko inaisha. Na mimi nakula pia Mungu Yesu Kristo ule mwenye alijishusha wakamsulubisha, ule mwenye balitia kumsalaba, tulikuwa katuko lakini tunahadisiwaka, akaitika, iko mbinguni. Ile maumivu mpaka na wewe uipate, na tutapata maumivu muvole mbili. Maumivu ya kwanza ni kukufa juu ya Injili. Ndio ile Rasha naimba, nikisema sana batasema mimi navuka mpaka. Sasa acha wafanye vyao, nibakie na shanga. Kwenye hii huduma iko inaenda, hii kujiita prophet, kujiita evangelist, kujiita pastor, kwenye tuko naenda mbele kuko watu wataacha hivi. Shetani amejitengeneza mkazi. Mpaka sasa niko nasoma kitabu cha Ufunuo, maandiko inasema Mungu atapatia shetani nguvu ya kufanya vita na watakatifu na atawashinda. Bakipandisha dozi ya maombi, unapandisha nini na nini, yagaweyo juu tulitika hapo. Mbele tukitafuta watu wa kuomba hapa, akikomi bavivu maajabu sana. Shabakilia kuombewa mpaka panya nyuma ziko na kimbiza hapa Bakristo yetu. Mewakia yagawe unajua wimbo na mimi nakuhakikishia ile puissance ya maombi ndio inashitula mtu siku Kristo anakuja. Wangapi wanapeleka maombi hapo? Na kidogo sana ile ni kuombewa. Ni kuombewa. Ndio unasikia sasa kusiliba tunakuwa sisi tuko mvuma. Sasa kuabudu ni kipindi kile kinatafuta watu ya watu yuko kiroho sana, watu wanaikala habari ya kusema tena. Na ndio maana Kristo anasema niko natafuta waabudio halisi, haiko watu baluanje. Biblia inasema hivi, mwenye sifa zake apewe hazo maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya maasi, ile maasi, niangalie nimalize. Sema maasi. Zambi. Zambi kwa kiwango ke zinafikia saa hii niko nasema ni za nguvu sana sana. Zambi ziko mvuma leo mbili, ni zambi ya uzinifu na zambi ya pombe. Sasa hii ya pombe shetani atilia kwa attention sana. Zambi yenye iko bana amplifie kukanisa ni zambi ya maasi na uzinifu. Tuko mu systeme fille wa 18 ans 12 ans leo juu upate fille mwangaliki bikira leo iko neema tena, benzako bakijua we njo duru pase. Kuna zengine mandoa tuko tunabarikia kumazabau mbinguni, banashangala. Mungu na yeye anashangala, mbo tunafanya tu ile kenye Mungu aliunganisha hapa, hakuna mtu matakini. Lakini Mungu akiangalia kwa ile macho ya kimungu, Moya hapa Panzi sitesema jina. Mkilte de jeunes. Na niliregretaka. Mwalimu ule kanisa kabambi tu sitesema jina. Sasa Biblia kwa madhabahu, mimi naona wanatuma mama kiongozi na vice wake na mama mchungaji na pastor mama mkilte de jeunes. Palikuwa watu mingi tu sana. Baraza. Sema ngoja mbele mhubiri mngekuwa tuko na tangazo wanatuma baraza. Tangazo. Tangazo iko ya maana. Senjo vile wanatutuma hapa ba jeune fille fulani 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 ba garçon ya na nini mnazini sana mafoto zinafika kwa baraza mko na Biblia na muvale kisha tunashangala na mhubiri wenu tena ni huyu jeune mzanyi. Roho ilianza piga piga makeshe wote banatuchanga njia. Mahubiri yote na domo na mafiele ikateremuka, nikasikia mimi nasikia haya. Badada ya kanisa balishabatiziwa wanaimba, lakini biko wanachafula Kristo nje. Na jutu madhabahu haiweke na watu. Hii madhabahu mbele mwao haungiingia kwayo ni neema. Neema ni kukufa na uko natembea tu. Ile siku nilihubiri kabisa kidogo nikakatala sita kanyaga tena. Na mpaka nasikia boga ya kwenda funza kukita de jeune na misi yangu jioni. Haiko kama mtu akioma yake haifai maneno juu niko kama maneno leo ni maisha huo. Lakini sheba yetu kalifie mubaya.
Na ndo wanaonewa.
Na hasa hii huduma tuko na beba. Hakuna seriosité pasteur. Ataka Paulo anaandikia Timotheo, anaambia hivi Timotheo, mtu awaye yote asizarau make haiko juu mtu iko jeune hawezi fanya huduma, lakini kipindi tunaanza pitia leo jeunesse yo peke hakuna seriosité, akili inaenda,
Ujifanye.
akili inaenda, tunaanza fanya vyetu vile tunapenda, na ndio maana wazee wa watu wanashindwa kutukalifia. Bwana Yesu asifiwe. Hii maasi inaanza kuya sasa mpaka kanisa. Kanisa ndio ilikuwa kusantre ya transformation. Ndio vile kusantre ya mabadiliko. Yo ndio ya kubadilisha nchi, ya kubadilisha dunia. Na Yesu akaambia mitume, mimi nawapatia amri, enendeni ulimwenguni. Maana kanisa ilikuwa mwanga, leo haiko vile. Tabia za nje zinaanza panda mpaka na zinajikuvire tu Biblia.
Merci.
Sio unafaka. Unakunywa pombe unaweka kama Mungu Yesu alibarikia pombe, si unafaa vile. Unaweza zini na mahubiri nimesema kwa kanisa yetu, nilikuwa nasikia prophète, c'est un docteur prophète kabisa. Nilikuwa nasema hivi petit, muniveau yenu ndio mnajua kama kuzini ni dhambi, ni niveau yenu. Mkipanda mtacomprendre kama ni kitu cha kawaida. Na iko na maneno mwa Biblia pastor, ukifungula kichwa chako unaharibika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ile maasi inatoka nje inaingia mubatu, sasa inaanza panda hapo. Ile inakuwa hatari sana. Ile inakuwa sasa hatari, kwa malaika yuko wanajitayarisha. Siko tu eschatologiste kama mimi napika vitu sasa hapa, lakini Mungu anipatie neema nisome eschatologie na mimi. Malaika yuko anajiandaa kuleta kilio mdunia. Watu wangaliki watalia. Hii kulia si amuli yake mwezi mzima. Endelea na yako unafanya tu, endelea tu, cheza. Maandiko inasema chochote apandacho hautakufa, na tokufe tutakufufula. Ulipe kenye ulipanda. Ile maasi inapanda kumadhabahu ya Mungu na ni ishara kubwa ya odi ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Uliza jirani, uko unajiandaa Yesu kurudia.
Basi anaona kama ni vya ubaya sana. Ama vya ovyo. Niambia kama tutapenya. Tutapenya. Kupenya. Nimesema jana kubarikiwa vya Mungu. Ni kutosha jasho na makamasi. Kufanikiwa haiko tu jua ni prophétiser makena nafanikiwa. Mungu haiko ENC. Utasema ENC nyanya 5000. Mungu haiko vile. Mungu ni makanuni. Hata manabii yote wakomee mama, dada. Utakesha tu. Deja tushaombewa na maprofete wakatutabiria na mpaka hii mwaka walituambia kama hii mwaka ni yenu. Nani mshia anafika hii mwaka ni yetu? Pastor, si mwisho ya mwaka shie wote wanatuambiaka hii mwaka mimi natuna ni ya mafanikio ni ya. Sasa tulifika mwezi wa kwanza wa pili. Hey. Kumbe kuko ya manabii na kuko ya Mungu. Na mimi nakuhakikishia kama hii kipindi tuko napita hapo haiko ya shetani, ni ya Mungu. Maasi inaongezeka, chukizo la uharibifu, na makanisa zinajikaza kuchunga utakatifu. Amen. Amen. Kwa makanisa za Mungu tu, na zile makanisa za Mungu ni za kidogo sana na hazina watu mingi. Haleluya. Ni makanisa za kidogo na hazina watu, na karibuni zitafungwa. Leo kama hauko mu ERC, hauko mu Senko, hauko mu SSC, hauko mu Independa, utafute yako njia. Hii ni systeme ya shetani kutia makanisa wote fasi moja. Shetani iko impoli, iko stratégie. Make si comprendre ule jamaa. Unaona Mutamba alikuwa na esprit ya haraka. Balimpatia kazi, akakuya na vituruturu, ndafunga makanisa zote ziko na ordre na nini na nini. Wakamraisonner na huyu anakuya na pression. Abakuye hivi. Wakamtia pembeni. Iko natengeneza njia yenye kila kanisa itakuwa mstructure, ile ni systeme. Haleluya. Iko systeme pasteur. Buma eglise wote fasi moja. Anakuwa na representant moya évêque. Sud Kivu iko na évêque mwanangalia makanisa yote ya ERC. Ma église de réveil zote iko na mtu moya, mama yetu pale mbele. Makatolike zote ziko na mtu. Make ule mtu mwakipigwa, nyie wote mnapigwa. Sasa wewe uongozewe na Franc-maçon, uongozewe na Illuminati. Bo tunajipatia moyo. Mungu angalia yake bo. Bali bilalo shetu tutavuka tu bali atakuwa bilalo yetu. Haiko vile. Bwana tuhurumie sana. Ishara ya pili nimalizie ni habari za Injili kuhubiriwa mahali pote. Namaliza baba. Amen. Amen. Ishara ya pili ni habari za ufalme wa Kristo kuhubiriwa. Yesu aangikuya na injili ayahubiriwa pote. Mbo saimi siayuwa wapi Mkongo kwenye injili haiyafika. Mimi siayuwa, inawezekana kuna mahali, lakini mie siwazie wapi kwenye mudunia habari za ufalme wa Kristo haiya. Na Yesu anaambia wanafunzi, ishara mojawapo ya siku za mwisho ni saa yenye injili ya ufalme wa Kristo inahubiriwa mahali. Leo tuko msisteme, kila mtu ni mhubiri. Au vile pastor. Ukatubiri ku Facebook, ku WhatsApp, ku TikTok, na TikTok hatu iko toka nayo iko tu nayo vile. Ukatubiri ku YouTube, ukatubiri ku radio make leo injili juu usisikie make au kwenda unakuwa una kizi, unakuwa kizi. Maana kizi msoko, unatangaza msoko, make uko unatembea tu mbajaji. Zinaanza mpaka Diamond nani mwinjilisti, Mbosso ni mwinjilisti, wote wanasema Yesu.
Tunashindwa tupanga maneno tu shebu tuweze kupanga maneno sawa sawa kishie wote leo mu ni wainjilisti. Na nimesema jana toka unahubiri mlevi, mlevi na nakupiga verse. Na nakutwanga sasa nitafsiria mzuri ile wewe mwinjilisti. Na wewe kama uko mile unasema mimi naenda. Kila mtu atauchukua mzigo. Habari za ufalme zinahubiriwa mahali pote. Ni ishara kubwa inaashiria Kristo anarudia. Hakuna mwatasema mie sikusikiaka. Na kitabu cha Luka Yesu anapana mfano. Anapana mfano ya wakati wa Nuhu. Nuhu anasema tujenge safina, wanajenga safina. Nuhu kujenga safina alikuwa mzee. Benye walijenga safina bakuingia msafina. Ni sasa tukise biko na ubiri injili hawataingia mbinguni. Na ndio maana naambia wanafunzi, mfanye angalisho makahaba wasitangulie. Maana hii kujicroire leo tuko mu system ya mtu, ukijiona uko pasteur, unaanza jiona wa special kwa wengine wote. Pasteur wa msiku mmoja alinizarau vile. Akanambia uko na ubiri ushaombewa? Uinjilisti mkono wake haraka haraka. Nani alikupatia mikrofoni ukiana? Kabisa mimi siombewa kwa uinjilisti. Hawa.
Bwana wa kanisa.
Mungu ananiambia vile haezi omba. Asi tukale tumaombi tuombe na aombe haezi. Lakini ni mzee tu hivi iko na miaka na kakolo pastorale, anaona kama yeye njoo wenyewe, wale ndio wenye yao. Hii ni system ya réveil. Hii ni system ya uamsho. Na Yesu anasema